Kocha, kwanza naweza akasema hongera kwa mchezo mzuri licha ya kuwa kupata ushindi, lakini kwa namna ambavyo vijana wamecheza ni umeonyesha mchezo mzuri.
Naam, nashukuru na nasema kwamba tunawashukuru pia vijana na ni kwamba wamejaribu kufuata maelekezo ambayo tuliwapa kutokana kwamba hasa hao wengine ambao ni masinya ambao wapo off season, ni kweli wamejitolea na wameweza kuwaongoza vijana vizuri katika mchezo wa leo. Ni kitu ambacho tunakishukuru na hadi dakika 90 kutoka bila bila na wameonyesha mchezo mzuri, ni kitu cha kushukuru.
Sawa, pengine nini ambacho kimewaaminisha vijana kucheza kiasi kile, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini kutokana na kikosi cha vijana ambacho hakikufanya vizuri kwenye mashindano ambayo yamemalizika hivi karibuni, basi mchezo wa leo ungekuwa tofauti, lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu umeonyesha mchezo mzuri, wametulia, afu vijana ni wale wale ambao waliwatumia kwenye mashindano.
Ya, nafikiri nilijaribu kuongea nao na kuambia kwamba hii ni second chance kwao kuweza kuonyesha uwezo wao baada ya kuaminika na uongozi kuweza kuja kwenye mwaliko huku Malawi, na nafikiri kwamba wale masinya nao ambao walikuwa nao uwanjani wameweza kuwaongoza vizuri na kweli na wameonyesha kwamba wanaweza. Kwa hiyo labda ile kutokufanya vizuri katika ligi yao ya under 20 ilikuwa labda bahati mbaya, na mara nyingi ligi ya under 20 mechi zake ni chache kidogo. Kwa hiyo lazima vijana wafanye makosa na wakifanya makosa lazima upate time ya kuweza kuyarekebisha. Kwa mwenendo wa ligi ya under 20 kwa kweli unakuwa huna time ya kuweza kurekebisha makosa baada ya kwamba labda katika mechi ya kwanza umepoteza au ya pili umepoteza au labda umepata draw, kwamba kuangalia ya nne itakuwaje. Kwa hiyo ni ligi ambayo inakuwa na mechi chache. Baada ya mechi chache hizo ukipoteza, basi unakuwa umemaliza msimu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuita kwamba ni ligi, lakini ndio ligi, lazima tuite hivyo lakini ni vigumu kidogo kwa sababu lazima hawa vijana wafanye makosa, na wakifanya makosa kazi ya mwalimu ni kuweza kuwarekebisha, ndio improvement inapatikana. Na inawezekana labda katika mnapojiandaa, japo mnajiandaa muda mrefu, mnaweza mkacheza mechi za kirafiki ukaona wana perform vizuri, lakini kisha kwa kwenye ile hali yani ule uhalisia sasa wa ligi kidogo, labda wanakuwa na pressure, kwa sababu kuna wengine tunawachukua sehemu mbalimbali ambayo labda misingi hawana kitu kama hicho. Kwa hiyo tunakuwa hatuna time kwa kweli, lakini nashukuru kwamba kwa mchezo wa leo wameweza kuperform vizuri.